TV Ngumi Kitaa.
Bwana Zungu, mambo vipi?
Shwari, mambo ni vipi?
Naona una vibe kinoma noma.
Tejo tuko hapa tuna wameisha.
Wameisha. Na wewe ni champion kumbe na hatujui.
Napiga ngumi. Right jab, ambakati, chembe kidevu. Niko vizuri.
Unajisikiaje leo kuja kwenye PMTV Ngumi Kitaa, vijana ambao wako mtaani lakini moja kwa moja wamesogezwa kupewa nafasi na PMBet kuweza kupigana pale kwenye ulingo?
Wanachokifanya PMTV ni mfano wa kuigwa. Kataa, kubali. Tuna TV nyingi sana za online. Baada ya kutokea yaliyotokea kwenye ngumi, TV moja kubwa maarufu imesusa. PMTV wanajaribu kurejesha uhalisia. Wabarikiwe sana. PMBet wanawapa fursa vijana. Unapoleta mabondia pamoja kama hivi watalipwa, mashabiki wanaingia, wanapata burudani. So PMBet na PMTV ni mfano na mkombozi halisi wa ngumi za Tanzania.
Oh, wow, nimeipenda hiyo.
Wow. Wow. Yes, PMBet na PMTV kwa haya ambayo wanaendelea kuyafanya, kataa, kubali, ni wakombozi halisi wa ngumi za Tanzania. Fikiria tu, bila event kama hii, TV gani ingeonyesha?
Okay.
Maana wakubwa zaidi wamesusa.
Hakuna, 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 hakuna. Yeah.
PMTV kwa kushirikiana na PMBet wameamua,
Kuwezesha.
unapoinua ngumi unaepusha matokeo ya ukabaji mtaani.
Yes. Sure.
Ya mimi na kakawe. Ukiwapa mabondia kwamba kuna sehemu ya kupigana hivi, unatuepusha sisi ambao hatujui ngumi kutokukabwa. Huo ndio ukweli. Unatoa, yani kwa maana ya kwamba unatoa ajira nyingi zaidi kwa vijana ambao wanataka. Lakini kijana kama anajua ngumi, anafanya mazoezi, akibaki mtaani anapambana, ana ajira.
By the way, we ni mzuri kwenye sports sana sana kwenye mpira. Sijawahi kujua kwamba hadi huku kwenye mambo ya ngumi ni mpenzi pia. Imekuwaje umekuwa inspired kwenye mambo ya ngumi?
Sisi Matejuo, ukifika Arusha, mkoa wa Arusha ambao ndo mkoa maarufu na mkubwa kuliko mikoa yote kaskazini, ukiulizia sehemu gani unapatikana mabondia wengi, watakuambia Matejuo, na ndipo nilipozaliwa mimi. Kwa kabla ya kupenda football nilianza kupenda ngumi kwanza. Mimi mama yangu alishafukuzwa na baba yangu nyumbani kwa sababu mama yangu alienda kuangalia pambano la Mike Tyson na Evander miaka ya 90. Baba akamwambia ulikuwa wapi?
Wewe.
Ulikuwa wapi? Lakini mama kazaliwa Matejuo anapenda ngumi, kwa akanirithisha na mimi napenda ngumi. Kwa hiyo ni mambo ya familia. Mama yangu isingekuwa tu maonyo ya baba, ningepiga ngumi sana yule mama.
By the way, tulitegemea siku kama ya leo tuweze kuona watu wengi maarufu wakisapoti vijana ambao wako mtaani.
Wanakuja.
Wanakuja.
Wanakuja, tuna group letu na tanisamea nalitaja leo, linaitwa Famous in Dar es Salaam. Wanakuja.
We, wanakuja leo.
Utaona poster hapo inaingia.
Okay.
Na kuna surprise itafanyika hapa. Sasa nisiongee mengi ila mtayaona nyinyi. Wanakuja. Kuna surprise ya bondia.
Kwa tutegemee makubwa.
Kuna surprise ya bondia mkubwa sana anakuja hapa kwa ajili ya kufuatilia na kuwatia moyo vijana.
Anakuja hapa leo. Kwa tutegemee kwamba sasa hivi tunaelekea pazuri, kwa sababu tukiona pia na watu wakubwa wanasupport hili jambo, it means kwamba kuna malengo tuenda kufikia makubwa, sio maana yake?
Kwa njia walioichonga PMTV na PMBet ni njia inayoelekea pazuri. Yaani PMTV na PMBet wanatusaidia kupiga hatua za ushindi katika ngumi za Tanzania.
Bwana umetisha sana. Mimi nataka tupige slogan yetu moja, nasema hivi.
Nikajua nikupige jebu.
Wewe unataka kwenye ihusu.
Mtoto mzuri mweupe ukimpiga jebu mtihani.
Bwana, hii hapa, hii hapa. Wanasema PMTV Ngumi Kitaa lazima ulale. Hebu tupige wote. PMTV Ngumi Kitaa lazima ulale.
PMTV ngumi kitaa.
PMTV Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.